Jina langu naitwa Elia Shukura Tito Mbaruku, ni mdhibiti mkuu ubora wa shule ya halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Leo tarehe 10 mwezi wa kwanza 2024 tumefungua mafunzo ya kuwezesha walimu wa elimu ya awali na elimu ya msingi mtaala ulioboreshwa wa mwaka 2023. Mafunzo yanafanyika katika vituo 20 kati ya kata zetu 25. Mafunzo yanawahusu walimu wote wa elimu ya awali pamoja na elimu msingi wa shule za serikali na zisizo za serikali. Mafunzo yamelenga kuwajengea walimu wote uelewa wa kutekeleza mtaala kwa kufuata maelekezo ambayo yapo katika nyaraka za mtaala. Mafunzo haya yataendeshwa kwa muda wa siku 2 katika vituo vyote 20. Baada ya mafunzo, tunatarajia walimu wataenda kuanza kutekeleza mtaala kwa madarasa yaliyolengwa kwa mwaka 2024 ambayo ni darasa la awali, darasa la kwanza pamoja na darasa la tatu. Madarasa yaliyobakia, darasa la pili, darasa la nne pamoja na darasa la tano mpaka la saba wataendelea na mtaala uliopita. Wataendelea na mtaala wa mwaka 2016 na 2019. Na mtaala wa elimu awali unalenga watoto wenye umri wa miaka 5. Watoto hao watasoma kwa mwaka mmoja tu, baadaye watajiunga na darasa la kwanza. Vile vile darasa la kwanza kwa mwaka 2024 wanatakiwa waanze wanafunzi wenye umri wa miaka 6 ambao wataingia kwenye huo mtaala mpya ulioboreshwa na watamaliza shule wakiwa na miaka 12, watajiunga na ngazi ya elimu ya sekondari ya chini. Kwa hiyo mwaka 2028 tunatarajia kuwa na madarasa mawili yatakayokuwa yamefanya upimaji wa kitaifa 27 ambao wataingia kidato cha kwanza mwaka 2028. Kwa hiyo ombi langu kwa walimu ni kupokea ya mafunzo kwa jinsi ambavyo yamepangwa kwa muda wa siku 2, kisha wataenda kuanza kutekeleza katika shule zao. Na vile vile tunaendelea kuwahimiza wakaendelee kujadili mtaala huu kupitia jumuiya za ujifunzaji ngazi ya shule, kwenye madarasa au kwenye zile siku za utekelezaji wa MEWAKA shuleni. Tunatarajia walimu wote watapata mafunzo kwa hizi siku 2, kwa sababu tumejipanga vizuri kuanzia wawezeshaji ngazi ya wilaya pamoja na wawezeshaji ngazi ya kata. Tumepata uwezeshwaji au sapoti ya kuendesha ya mafunzo kutoka idara ya elimu msingi pia na halmashauri. Tunamshukuru mwenyekiti wa halmashauri amefungua mafunzo haya na ameahidi, amewaasa walimu wapokee mafunzo kwa ukamilifu na kwenda kutekeleza kwa kutumia mbinu mbalimbali ili kuwezesha watoto wa Mkuranga kupata elimu kama malengo ya taifa ya elimu yalivyopangwa na yanavyokusudiwa.